Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyepo katika bara la Ulaya na bara la Afrika. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukupigania, akupatie neema, aendelee kukupa afya ili kusudi uendelee kumtumikia. Na nishukuru sana kila mmoja ambaye ameendelea kufanyika baraka juu ya maisha yangu kwa kuniombea na kwa njia ya kusapoti huduma yangu mahala popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu azidi kukubarikia zaidi na kuangazia baraka na neema. Kwa kweli ninayo furaha sana kwa marafiki zangu ambao tumeendelea kujumuika pamoja wote katika utumishi ambao Mungu kanipatia. Kwa hiyo niseme tu Mungu akubariki sana kwa namna moja ama nyingine. Nimekuwa na ziara za hapa na pale, lakini Mungu ameniwezesha kupata tena muda kama huu wa kuweza kusema na wewe kwa dakika chache nilipo humu ndani. Mungu apate kutufundisha. Basi bila shaka tu nikukumbushe kwamba tunalo toleo letu la kiapo cha damu ambalo ndio linaelekea kutoka, na kama nilivyokueleza katika masomo yangu mengine kwamba kila mmoja anatakiwa kuhusika katika hili toleo, kushikamana, kwa sababu hili toleo limeandaliwa kwa muda mrefu na limechukua gharama nyingi za kifedha na changamoto nyingi tu ambazo tumezipitia kulikamilisha hili toleo. Kwa hiyo majira ambayo Mungu amezungumza kwamba toleo hili linaenda kutoka sasa kwa ajili ya kwenda kuwafunulia watu mambo ambayo mengine yamejificha, ni mwendelezo wa toleo linaloitwa kiapo cha damu. Linaitwa Ona Navyomwabudu. Kumbuka lile toleo lililosababisha nikapata ajali ya gari, mwendelezo wake ndo huu. Kwa hiyo ina maana tunaenda kufunguliwa tena kwa mara nyingine linapoenda kutoka toleo hili. Kwa kabla halijatoka toleo hili, ni kualike tu kuungana pamoja nami kama Kristo alivyosema kwamba kila mmoja atakayesimama katika hili toleo linapoenda kutoka kwenye majira haya ndio majira ya watu wengine kwenda kufunguliwa. Kwa kama hujafanya hivyo na unaisikia sauti ya Mungu ikisema na wewe na Mungu kakubariki fedha kwa ajili ya kazi yake, kumbuka hizo fedha ni kwa ajili ya kazi yake. Na hii huduma haiko chini ya wazungu ama taasisi fulani. Ni huduma ambayo Mungu amelisimamisha mwenyewe, na ndio maana Mungu anakuwa anatoa mafunuo haya ama akinena kwa ajili ya watu wengine kwamba baraka zao zitaambatanishwa kupitia mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anaachilia. Moja ya kigezo ambacho Mungu amesema anaenda kufanya kwao ni kuhusiana na hili toleo la kiapo cha damu wakati linatoka na wengine wanaenda kufunguliwa. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo. Niseme tu kwamba Mungu akubariki wewe ambaye utakayetumia namba hizo za simu zinazopita hapo. Basi ndizo namba ambazo tutaenda kuungana kwenda kumhubiri Kristo kupitia hili toleo, na wewe utafunguliwa changamoto zako na utakutana na Mungu. Inawezekana umeomba muda mrefu, umelia, umeomboleza, una shida fulani unaipitia, uhitaji sijui kwamba nataka kuniombee, sijui nataka nifanye nini. Hizi ndio njia ambazo Mungu anazitoa kama fursa za kuweza kumaliza tatizo lako. Watu wengi wanazaniaga kwamba Mungu ili akuguse lazima tu uombe sana ufanye hivyo. Vipo njia ndogo so ambazo ukizifanya ambazo ni maelekezo ya Roho wa Mungu ni juu ya hiki kitu unaweza ukakifanya na Mungu akaenda kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Nimeona watu wengi wanafunguliwa kupitia sana matukio mbalimbali Mungu ambaye amekuwa akiachilia kwenye utumishi wangu, kwanza kwenye ajali niliyoipata. Kuna watu wengi wamefunguliwa sana majibu yao baada tu ya kusimama pamoja nami kwenye utumishi wangu, kwenye safari yangu ya kwenda India na kutibiwa. Kuna watu wamefunguliwa sana. Kuna watu walipanda sadaka zao kunisafirisha kunipeleka nchini India. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Biblia inasema yeyote ashikamana na watumishi wa Bwana hatoachwa kama alivyo. Kwa hiyo simama kwa ajili ya kazi ya Bwana, simama na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuipeleka injili ya Kristo. Na hapa hatulengi kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya matakwa yetu ya mwili. Tunalenga kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu kama maelekezo ya Kristo alivyotuachia katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wewe na mimi tutahubiri injili katika nyakati za mwisho. Na hapa nilipo tu niko kwenye mkutano na nimeona niko huku ndani katika hoteli nipate kusema na wewe, wewe unayenitazama hapo kabla ya muda wa mkutano. Kwa Mungu akubariki sana tunapoenda kusoma neno na kujifunza hili neno. Sasa funika macho yako tupate kuomba.
Baba, nikushukuru kwa jina la Yesu Kristo masaa na majira haya ambayo mfalme umeweza kuachilia neema yako juu ya watumishi hawa wanaoenda kusikiliza ujumbe huu sasa. Utufundishe sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Asante sana. Sasa nataka leo tujifunze neno kidogo nyeti sana ambalo litatusaidia na kutuamsha katika safari yetu tulionayo hii. Sasa sikiliza vizuri. Katika Ufunuo 7 na ule mstari wa Ufunuo 7 mstari wa kwanza nasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya miti wote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Akawaita kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akasema, msizuru nchi wala bahari wala miti hadi tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Umeelewa vizuri? Tunaona hapa katika unabii ama katika Ufunuo 7 na ule mstari wa kwanza inazungumza, kulionekana malaika wanne. Yohana anawaona malaika wanne wapo kwenye ulimwengu huu, wako duniani. Na hawa malaika hawajasimama sehemu moja, kwamba kila malaika amesimama pande yake, amekaa kwenye upande wake, kwenye kona yake. Kwa hiyo kuna malaika ambao wamesimama upande wa magharibi, kuna malaika ambao amesimama kaskazini, kuna malaika ambaye amesimama kusini, kuna malaika amesimama mashariki. Kwa hiyo kona zote za ulimwengu kuna malaika wamesimama. Umenelewa? Na kazi ya hawa malaika ni moja tu, wamezuia, wameshikilia pepo ama dhoruba. Biblia katika unabii inapozungumza habari ya pepo haimaanishi labda ni mapepo yale. Hapana, inamaanisha machafuko. Kwa hiyo malaika hawa wamezuia machafuko, wamechafuka, wamezuia vita, wamezuia maangamizi, umwagaji wa damu kwa watu wa Mungu. Hawa malaika ndiyo kazi ambayo wanaifanya. Sasa Yohana anaona hawa malaika wamesimama pande nne za nchi, maana pande nne za nchi wamesimama wakizuia ili pepo usivume, pepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya miti, mti wowote. Kwa hiyo anazuia duniani kote usivume, makanisani usivume, kila sehemu usivume, maofisini usivume, mashambani usivume, manake machafuko yasiwepo katika ulimwengu huu. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba aliwaona malaika wamezuia vita, wamezuia mauaji, wamezuia heka heka, wamezuia watu kuvamiwa, wamezuia watu. Kwa nini? Anasema kwamba huku mbele wala juu ya bahari na mwingine, lakini akatokea malaika mwingine ambaye akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu. Kwa hiyo akaonekana malaika mwingine akipanda kutoka katika mawio ya jua, maana akitokea mbinguni, akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, maana ana muhuri wa Mungu aliye hai, ana muhuri wa Mungu aliye hai, maana yake kwamba ana ukamilifu, ana neno la Bwana, ana neno, ana ujumbe wa Bwana, ana ujumbe, ana neno. Maana yake sasa muhuri wa Mungu maana yake ni ukamilifu, utakatifu wa Bwana ulio hai, ndio muhuri wa Bwana. Sheria za Mungu ndio muhuri wa Bwana. Sheria, matakwa yake, katiba, ameishikilia katiba ya Mungu na ndio muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu ni sheria za Mungu, ni sheria za Mungu au matakwa ya Mungu ama katiba ya Mungu. Kwa hiyo huyu malaika mwingine akaonekana akija juu kutoka mawio ya jua, maana yake anatoka mbinguni, anatoka patakatifu, anakuja kuja kufanya nini? Anakuja duniani sasa, anakuja kwa hawa malaika, na kazi aliyokuja kuifanya yeye ni moja, akipanda kutoka katika mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu.
Alafu akafanya nini? Aliye hai akawaita kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi. Manake akawapazia sauti kuu, akawalilia, akapaza sauti kwao wale malaika wanne waliokuwa wamepewa ruhusa ya kuidhuru nchi. Kwa hiyo malaika wale wanne walikuwa wamepewa mamlaka ya kudhuru nchi, kuiachilia mapigo, kuruhusu mapigo yatokee. Walikuwa wamepewa mamlaka hayo ya kuruhusu mapigo yafanye nini? Yatokee. Sasa huyu malaika anakuja anawapazia sauti mwenye nguvu. Malaika mwenye nguvu anakuja anawapazia sauti, anawaambiaje sasa malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari? Akasemaje? Akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti hadi tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Umeendelea vizuri. Sasa ina maana huyu malaika anakuja kuambia, jamani, msizuru nchi mpaka neno la Mungu litimie. Maana yake ni kwamba tutakapokuwa tumemaliza kazi ya kuwatia muhuri watumwa wa Kristo. Watumwa wa Kristo. Sasa watumwa wa Kristo ni wapi? Ni watakatifu, ni wewe na mimi ambaye tumemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wale ambao watampokea kesho na kesho kutwa. Hao ndio watakatifu ambao Yesu Kristo aliwaambia kwamba simamisheni kuidhuru nchi. Maana yake ni kwamba ni kweli kabisa kwamba mnatakiwa kuidhuru nchi, lakini bado hatujaimaliza kazi. Sasa nakufafanulia kidogo hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna malaika wanne kwenye ulimwengu huu wamesimama, na kazi ambayo walionayo, wamezuia machafuko ya ulimwengu, wamezuia vita, wamezuia mapigano. Mfano, yapo mataifa ambayo yanapigana vita, lakini kuna mataifa ambayo hayapigani vita, lakini kuna mataifa ambayo yanapiganaga toka miaka na miaka, miaka na miaka, ambayo yanajulikana Israeli, Palestina. Haya ni mapigano ya nchi, mataifa kwa mataifa, umeelewa? Lakini haijatokea machafuko ya ulimwengu mzima ambayo yataruhusiwa sasa na Mungu, ambayo wale malaika walikuwa wanatakiwa wayaruhusu yatokee, malaika wanne. Maana yake kuna yale machafuko yanatokea tu ya kawaida yalivyo kama toka zamani, lakini yale machafuko ya ulimwengu mzima, kila mahala ukawa na machafuko, vita na matokeo uharibifu, pepo zisivume, roho mchafu asiwemo ndani ya mioyo ya watu. Bado ameingilia kati huyu roho ambaye sasa malaika hao ndio wapo, kazi yao ni kuzuia roho mchafu asipenye ndani ya watu ili kuleta machafuko. Na hayo machafuko sasa, kwa nini hawa malaika wanazuia? Kwa nini malaika wanaonekana wako duniani hapa kwa muda huu? Kwa hiyo anza kuelewa kwamba hapa duniani kuna malaika wanne. Unapoona vita hazitokei Tanzania, unapoona vita hazitokei kwenye nchi baadhi baadhi, mataifa tofauti tofauti, Marekani pale vita hazitokei, yani vita zile zenyewe, ile vita yenyewe ambayo ni vita ambayo inahusisha dunia. Unapoona hayo mambo hazitokei hizo vita, machafuko, roho wachafu hakuna, yani ile ghasia ile ambayo ya kutisha, unapoona kwamba haipo, ujue bado kuna roho wa Mungu yupo. Kwa lugha nyingine sasa ni roho wa Mungu yupo ambaye ameshikilia hiyo neema iendelee kuwepo. Maana yake ni nini basi? Kwa hiyo ina maana lengo la wale malaika kushikilia ili zile pepo zisivume ni kwa sababu kuna watu wa Mungu bado wanahitajika wapigwe muhuri, wawekewe alama, wapewe nguvu. Wanazuia wale malaika machafuko yasitokee. Kwa hiyo ndio kazi ya malaika na kazi ya Roho Mtakatifu hapa duniani sasa hivi. Bado Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine tunaweza kusema Roho wa Mungu bado yuko duniani, anafanya kazi. Na kazi anayoifanya ni kuzuia wewe usife kwenye dhambi, ni kuzuia machafuko yasije yakatokea, ni kuzuia wakuu wa nchi wasije wakawa na roho za kuanza kuruhusu vita kwenye nchi zao. Maanake kuna vita zitaachiliwa wale yule Roho Mtakatifu, wale malaika watakaporuhusu wakaondoka. Maanake kwa lugha nyingine kwamba hawa malaika wataondolewa.
Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ataondolewa kwenye ulimwengu huu, na Roho Mtakatifu atakapoondolewa, ina maana kwamba shetani atachukua nafasi ya kumwaga kwa nguvu roho wake, na roho huyu atakapomwagwa ataenda kwa wakuu wa mataifa, ataenda kwa makuu wa mahakama, ataenda kwenye sheria na viongozi kwenye mabaraza, ataenda serikalini, maraisi, ataenda kuingia huko, na ndiyo vyanzo vitaanza kuonekana. Vita vya kiulimwengu vinatokea kwa kasi sana, machafuko kila mahala, hapata kuwa na amani. Yani sasa hivi tunaona kama kuna amani, lakini tunaona kama kuna kavita, lakini ile vita itakuwa sio, yani ni kama matone matone fulani, kwa sababu Roho wa Mungu ndo anaenda anaondolewa taratibu katika ulimwengu huu. Unapoona hizi vita zinaendelea, hizi ndogo ndogo, mataifa kwa mataifa yanapigana hivi na kule, maana yake Roho wa Mungu anazidi kuondoka kwenye mioyo ya watu, kwenye mataifa makubwa ambayo yamemwasi Mungu kwa spidi kubwa sana toka miaka na miaka. Kwa hiyo unajua, ujue hii kwamba Roho wa Mungu anazidi kuhama kwao, anaondoka, na roho wa uasi anaachiliwa taratibu, anaanza kutawala mataifa kadha wa kadha. Na ukiangalia hapo unakuta marais wa mataifa hayo unakuta hawajajizilisha zaidi kuonyesha ule ukali, kwa sababu bado kuna karoho ka Mungu kana zuia zuia. Kwa hiyo roho wa Mungu anaenda anaondolewa ndani ya mioyo ya watu. Sasa kwa viongozi wa serikali, marais, roho wa Mungu atakavyoondolewa kabisa, hakuna mtawala kwenye nchi yoyote atakuwa na roho ya huruma. Wote wataachilia, watakuwa na roho ya uasi. Asilimia kubwa ya watawala ambao watakuwa na tawala dunia watakuwa na roho ya uasi. Serikali za dunia zitakuwa na roho ya uasi, zitaungana. Mataifa yote iwe madogo makubwa yataungana. Roho wa Mungu atakapoondolewa kwenye ulimwengu huu, yani kwa lugha nyingine, wale malaika watakapokuwa wameondoka, wameruhusu zile pepo zivamie. Maanake wao ndio wana nguvu ya kuzuia. Kwa hiyo ni kwa lugha nyingine, roho wa Mungu atakapoondolewa, hakuna kiongozi wa serikali wa nchi yoyote atakuwa na lugha yenye huruma. Kuna roho zitaachiliwa za shetani, zitachukua nafasi kwenye ulimwengu huu, na hizo roho zitakapochukua kwa nafasi kwenye ulimwengu huu zitaenda kwa viongozi wa serikali, zitaenda kwenye mabunge, zitaenda kwa mawaziri, zitaenda kila sehemu ya mahakama na sehemu mbalimbali, na taratibu hapo machafuko ya ulimwengu yataanza. Sasa machafuko ya ulimwengu yatakapoanza, kuna jambo moja litatokea. Jambo hili litatokea kwamba ndipo kutakuwepo na ile sasa tangazo la hakuna kununua wala kuuza usipokuwepo na chapa ya mnyama. Manake hapo ndipo sasa kutatokea jambo hili ambalo litakalotokea, ambalo tumeizungumza muda mrefu, unabii umetabiri muda mrefu. Ukisoma katika Ufunuo 13, Ufunuo 13, Ufunuo 13 inatuambia hivi, na ule mstari wa 10 na tena akapewa kufanya, mstari wa 7, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa na watu wote. Katika kitabu cha uzima wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa mateka. Atachukuliwa mateka. Mtu akiua ataupanga, atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Sasa katika mstari wa 11 angalia, nasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipewa juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwana kondoo, akanena kama nini? Akanena kama joka, naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule mnyama wa kwanza mbele, naye afanye dunia yote wakawe ndani yake wamsujudu. Ndiye mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Mstari wa 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama katika ile sanamu ya mnyama, ili ile sanamu ya mnyama iongee na kufanywa hao wote wasiomsujudu sanamu, wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wa kulia au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa awe na chapa ile ya mnyama, jina la mnyama yule au hesabu ya herufi za jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Sasa ndio maana hapa sasa nimekuwa nikifundisha sana hapa. Sasa kabla tukio hili la kutangazwa kwa namba 666, manake ndio tukio la mwisho kabisa la kumleta Yesu Kristo duniani, ambalo ndo linaenda kuamuru mateso ya watakatifu, linaenda kuteswa, yani linaenda kuhakikisha kwamba linafunga historia ya ulimwengu, kwa sababu ndio liko limeshawekwa, maandalizi yako tayari. Nimekufundisha masomo yangu mengi sana kukufunulia haya mambo yanavyoendelea. Nimekuonyesha pale katika mji wa Abu Dhabi. Abu Dhabi pale ndio makao makuu ya mnyama huyu, ambapo tunapozungumza sasa hivi imani ya Kikristo imeshaungana na imani ya Kiislamu, ambapo ina maana kuna dini mpya imefanya nini, imeshatengenezwa, ambapo unapoona kwamba kuna dini mpya ambayo imeibuka ya dunia mpya na utawala mpya yani ni dini mpya ambayo imeshatengenezwa na makao makuu yake yako pale hapo Abu Dhabi, inaitwa Chrislamic. Manake ni muunganiko wa Kristo na Waislamu. Kwa hiyo ina maana Biblia inasema sasa hawa malaika kazi yao wamezuia hizi roho za sheria zenye kuua, sheria zenye kutesa watakatifu ambazo zitajirejea tena kwa mara nyingine. Sasa ina maana kazi inayoendelea sasa hivi katika ulimwengu huu ni kuzuia hayo machafuko yasitokee kwanza. Kwa nini? Mpaka maandalizi ya kuwatia muhuri watakatifu. Katika Ufunuo tumesoma hapo Ufunuo 7 kwamba ina maana kazi inayofanyika hapo mpaka watu wa Mungu wahubiriwe Injili, waielewe Injili na wapigwe muhuri, wadhibitishwe kwamba hawa ni watakatifu, na ndipo sasa hiyo amri itatolewa. Sasa angalia kitu kilichopo. Kutokana na mambo yanayoendelea, amri hiyo inaenda kutolewa muda sio mrefu, ya kwamba hakuna kununua wala kuuza kusipokuwepo na chapa ya mnyama. Kumbuka kwamba Biblia inasema katika Mathayo 24 inasema kwamba na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, na ndipo mwisho utakapofika. Sasa ina maana sasa hivi habari njema hii, nguvu ya Kristo inapeleka kila mahala. Ujumbe huu unaelekea kila mahala juu ya kuupeleka na kuambia watu ukweli juu ya jambo linalokuja kutokea ulimwengu, jambo linalokuja kuwakumba wanadamu watakatifu na Wakristo wote. Habari njema hii imekufikia wewe hapo kwenye mtandao. Habari njema hii ya kwamba kuna jambo linakuja kwa kila mtakatifu, kila Mkristo atapaswa kusimama. Pasipokuwa na Kristo wa kweli, pasipokuwa na Yesu, hakuna mtu atakayekuwa salama katika tangazo hili litakapotolewa. Na watu wengine wakasema kwamba namba 660 itakuta watakatifu wameshaondoka. Huu ni uongo ambao shetani ametengeneza akili ili kuwapumbaza watu, ili wajikute wako kwenye mtego pasipokuwa na maandalizi. Na ndio maana injili hii ya kuandaa watu katika hali hii haihubiriwi. Kwa nini? Kuna nguvu imeshaingia katika vyuo vya Biblia ambavyo vilivyofanya watu wakafundishwa uongo huo kwamba watakuwa mbinguni tayari umeshaondoshwa, kwamba hili swala halitawahusu watakatifu. Nataka nikwambie, Biblia inasema, inaeleza hivi. Inasema hivi katika mstari wa nimekusomea hapo, litakuhusu wewe, litakuhusu wewe. Manake kuna kuhitaji ukae vizuri na nani? Na Yesu. Bila kukaa na Yesu, manake kwamba hautaweza kustahimili katika hili hapa. Ngoja nikueleze vizuri. Mstari wa 11 ukisoma, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi. Ngoja nikusome. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa kutumwa kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kulia au katika vipaji vya nyuso zao. Umeelewa vizuri? Ehe.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa awe na chapa ya nani? Ya ile, yaani jina la mnyama yule, au hesabu ya herufi za jina lake. Nini? Hapa ndipo penye hekima yenye aliye na akili na hesabu. Hekima yenye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo ni swala litawakuta watakatifu. Ila sasa hivi hao watakatifu ndio wanaandaliwa kwenda kuikabili hiyo siku inayokuja. Kwa hiyo usipotoshwe na mtu ukaambiwa kwamba wewe utakuwa mbinguni, hii haitakukuta, itawakuta watakatifu. Na hii alama ya mnyama inalenga watakatifu, na ndio maana umeona pale kwamba watalazimishwa watu, sheria itakayoinuka, mikakati na misingi na sheria zitakazowekwa muda sio mrefu baada ya kutangazwa hakuna kununua wala kuuza, zitakuwa zinawahusu watakatifu. Na kitendo hicho cha kutangazwa kwamba sheria hakuna kununua wala kuuza kitalenga wale tu ambao watakuwa wameshikilia matakwa ya Kristo, wameshikilia misingi ya Kristo, wameshikilia imani ya Kristo ya kweli isiyochangamana na dunia, isiyochangamana na machafuko ya ulimwengu ya Babeli, isiyochanganyikana na mnyama. Kuna mafundisho ya kibabeli, kuna imani ya kishetani. Kwa hiyo Biblia inaelezea kabisa kwamba wakati huo kutainuka, maana yake kwamba sheria itatolewa ulimwenguni namba 666, maana yake hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Kwa chapa ya mnyama ni nini? Ni ule ukubali kwamba kila mmoja atalazimishwa kukubaliana na sheria zitakazowekwa. Maana yake ile namba ni kiashirio cha kwamba wewe umekubali kuungana na sheria ya dunia mpya inavyohitajika kupelekwa. Maana yake kwamba kuna sheria ambazo zitawekwa hazitakuwa sawasawa na matakwa ya nani? Ya Kristo. Maana yake kwamba watu watapewa sheria ambazo zitawekwa, sheria mpya za duniani ambazo ndio zinakuja na zimeshaundwa tayari. Nimekufundisha sana kwenye masomo yangu. Mikakati inakuja ya dunia kutamruhusu kila mtu aweze kuchagua njia, asimame upande wa shetani ama asimame upande wa Yesu Kristo. Na wewe kama utasimama upande wa Yesu Kristo, maana yake unakataa namba 666, unakataa kukubaliana na sheria mpya ambazo zitakuja kukanyaga neno la Mungu, kukanyaga matakwa ya Mungu. Maana yake wewe utakuwa adui wa ulimwengu. Sasa shetani atakachokifanya baada ya tangazo la kutolewa, kwamba kama utaendelea kumshikilia Yesu wako na Biblia yako na sheria za Mungu zisikanyagwe, matakwa ya Mungu, katiba ya Mungu, misingi ya Biblia isikanyagwe. Hauko tayari wewe kuacha Biblia inavyoongoza, hauko tayari kufuata dunia inavyokwenda, sheria itakazowekwa za namba 600 za mnyama hizo zitakazowekwa. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe utakuwa adui wa ulimwengu huo. Na hapo Biblia inasema sasa, kila mtu atakayeweza kukataa kuungana na sheria zitakazotengenezwa hapo, kuungana na namba 666, kuwekewa namba 666, maana yake 666 ni ukubali wa kukubali kwamba nimekubali kwamba mimi niko tayari kufanya chochote. Kwa hiyo wewe utaishi kwenye ulimwengu vizuri, utapewa pesa, utalipwa kila mwezi, umefanya kazi, hujafanya kazi, utalipwa. Itakuwa ni system ya dunia ambayo iko sasa hivi Marekani pale. Ina maana hata mashoga pale wanakwenda wanajaa mashoga pale. Ukienda tu pale wewe unajisajili unakuwa shoga, unasema unalipwa pesa kila mwezi, unalipwa macheki, mapesa na vitu kama hivyo. Na watu wengi sasa hivi kutoka mabara ya Afrika wanakimbilia pale Ulaya. Wakifika Ulaya pale unafika wewe ukijisajili tu wewe ni shoga, wewe unalipwa mapesa mengi sana. Ndio maana wale wa mashoga sasa hivi wana pesa nyingi sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema ukikutana na shoga kule Marekani usimwangalie angalie kwa kumshangaa. Anaweza akapiga simu polisi kwa kumwangalia angalia kwamba ulikuwa unamdhihaki, kwa nini unamwangalia sana, umemchukuliaje? Ikipigwa simu polisi unakuja kukamatwa wewe. Maana yake wewe unamdhihaki shoga, unamdharau, una haki za kibinadamu ndio zimewekwa mbele, na ndio mpango wa shetani ambao unaenda Kuja kuvunja sheria ya Mungu na kuingiza sheria za kipepo. Ina maana hata pale sasa hivi Ulaya watu wamewekwa ndani kwa sababu ya kuwadhihaki tu mashoga ama kuwauliza maswali ambayo ni magumu, ambayo wao wenyewe binafsi wanajiuliza kwa nini umefanya hivi, kwa hivi. Kwa hiyo wale mashoga wakipiga polisi kule wanaonekana kusikilizwa sana, na matokeo yake wewe unawekwa ndani. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zitakuja ni ziko kinyume na Biblia. Sasa ina maana kwamba utakapokubaliana na huo mpango, muda unaokuja, maana yake wewe utaishi maisha yote. Utakula magari, utakula unavyotaka, utatembea unavyotaka, utaishi unavyotaka, utakuwa na amani, utakuwa na ulinzi, utakuwa na maisha mazuri, kwa sababu umekubaliana na sheria ambazo ziko kinyume na Mungu, umekubaliana na sheria ambazo haziko sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo ina maana wewe utakuwa upande wa shetani. Lakini wale ambao watakataa na kusema siko tayari kuchapwa chapa ya mnyama, maana yake ni kwamba siko tayari kukubaliana na mpango mpya wa ulimwengu ujao ulio kinyume na nani? Na serikali ya Mungu, bali huu mpango ni ambao uko sawasawa na mpango wa shetani. Kwa sababu huu ulimwengu mpya ni mpango wa shetani, maana yake ni ulimwengu mpya wa kishetani. Umeelewa vizuri? Kukubaliana nao wewe utakuwa hauko tayari. Sasa utakachofanyika kwenye serikali ya dunia ndipo utaambiwa sasa hakuna kununua. Hautaruhusiwa kununua. Hautaruhusiwa kuuza usipokuwa na nini? Na chapa ya mnyama. Yaani hata mtu kukuuzia chakula hakuuzii kama huna chapa ya mnyama. Lakini pia hautaruhusiwa wewe kwenda kufanya kazi yoyote, ofisi yoyote, kupewa kazi yoyote. Ina maana mali zako zitakuwa, hautakuwa na haki nazo, utanyang'anywa. Yaani ile misaada, ile haki yako ya kuishi, haki yako ya kazi, haki yako ya kufanya chochote haitakuwepo kwako, kwa maana utakuwa umekataa kutokana na misingi ya ulimwengu inavyokwenda. Maana wewe utakuwa umekataa mpango wa ulimwengu mpya. Kwa hiyo wewe ndio utaanza kuadhibiwa hivyo, na sheria hizo zitawekwa hivyo kutokana na kwamba shetani atatumia hiyo sheria kwamba huyu mtu nikimnyima chakula, manake huyu atanifuata tu, njaa ikimuuma atakuja kwangu, atasujudu tu. Na ndio maana anasema wakubwa kwa wadogo watamsujudu. Wakubwa kwa wadogo, maskini watamsujudu. Kwa nini? Kuna system itatengenezwa kwamba watanyimwa chakula kwa sababu usiwezi kununua. Utanunuaje chakula sasa? Kwa sababu una chapa. Maana usiponunua chakula maana utakufa na njaa. Sasa ili usife na njaa, ukamsujudu shetani, ukubaliane na mpango unaokuja. Sasa na ndiyo maana hapo ndipo hapo penye hekima, hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Na ndio maana neno la Mungu sasa linasema hapo ndipo penye subira ya nini? Ya watakatifu. Hapo ndipo penye mchujo. Kwa hiyo usiambiwe kwamba hili jambo haliji, lipo na liko kwenye spidi, liko ukingoni kabisa. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapo, kama ni Mkristo, elewa kwamba jambo linakuja, na hapa duniani kila kitu kimeshakamilika. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo hili, mtu wa Mungu. Duniani hapa sasa hivi kinachoendelea, wapo malaika ambao wamezuia haya machafuko, ili roho ya mpinga Kristo isinyanyuliwe kwa nguvu, kwamba isitangazwe. Ndio maana hujaona ile tangazo linatoka sasa hivi, lakini linakuja, liko ukingoni kabisa. Mikakati yote nimekufundisha, nimekuonyesha pale, ipo inakuja. Kwa kitakachotokea hapo ndipo itakapo roho wa Mungu atakavyoondolewa, malaika wataondoka, machafuko yatakuja. Utaisikia sauti inatangaza sasa hivi katika Umoja wa Mataifa ulimwenguni, kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Mataifa ulimwenguni ni Papa, ambaye ndio mhusika mkuu wa hili swala la namba 666, ambaye yeye tayari ndiyo mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ulimwenguni, ambapo ndo harakati zake za kurejesha utawala wake kama Biblia inavyoeleza katika Ufunuo 13, ameshamaliza tayari, ameunganisha umoja wa makanisa duniani. Nilikufundisha masomo yangu hayo. Kwa ndio mpango wake ameshakamilisha, makanisa yote yameshaungana, sheria zimeshatungwa, bado utekelezaji tu. Na sheria hizo ukizisoma, nitakusomea siku moja hapa, ziko kinyume na Mungu kabisa, mkakati wa hatari, na zimewekwa na mwenyekiti ni Pope. Kwa ndo atakayeibua, Biblia inasema kwa Ufunuo 13, atakayesimama.
Maanake sasa Biblia inaposema atasema atawaamuru watu wamfanyie sanamu yule mnyama, na ile sanamu itaongea, itanena. Umenielewa vizuri? Sasa itanena nini? Itakaponena itanena kama joka. Itanena kama joka, maanake kwamba itanena mambo ya kishetani. Yakoje? Sheria ambazo zitawekwa mle ndani kupitia Umoja wa Makanisa Ulimwenguni ambazo zimetungwa, kiongozi wake na mwenyekiti ni Pope ama mpapa. Maana utawala wa Kirumi ndio umekueleza utarejesha nguvu kama zamani ulivyowaua mitume na manabii wa zamani. Uliuawa kwa sababu sheria ziliwekwa kinyume katika utawala wa Kirumi uliowaua watakatifu wengi sana. Kwa jaribu kuelewa jambo linalokuja, na ndio jambo hili liko kwenye mkakati. Ndio maana umeona leo Muislamu na Mkristo wote wameungana na dini mpya ipo. Lilikuwa sio jambo la kawaida, lakini vyote vimeshakamilika. Ni mkakati unaokuja na uko kwenye speed. Aya, swala sheria kuingizwa ndani ya makanisa ni moja ya sheria zilizotungwa. Haki za binadamu ziangaliwe kwa upya. Ni mchakato wa Umoja wa Makanisa Ulimwenguni ndio umeanzisha hizi propaganda. Lugha anayoitumia Pope nimeshakwambia ni lugha ya kiimani, lugha ya amani, lugha ya kujali, lugha ya kibinadamu, lugha ya upendo. Yaani lugha anayoitumia, anatumia, ana hekima. Biblia inasema naye atanena kama joka na ni kama mwana kondoo. Yaani yeye, yani ni kama anaongea vitu ambavyo vina mashiko katika imani. Tuungane, tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja, tusitengane. Kutengana ni dhambi. Sisi ni wamoja, sisi ni wa Mungu mmoja, ni wa nini? Vitu kama hivyo, tuwe kitu kimoja. Lakini nataka nikuulize swali. Muungano toka lini ukawa hivyo? Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Wazungu, waabudu sanamu, mafrimasoni walikuwepo, wamesainisha kila mmoja na dini yake, wote wakawa pamoja sehemu hii, na wanasema unamwabudu Mungu mmoja. Huyo Mungu gani ambaye wewe unasema unamwabudu huyu, wengine wanamwabudu nyoka, wengine wanamwabudu ng'ombe, wanasema sisi ni wa Mungu mmoja? Kwa hiyo leo jaribu kuangalia, huo ndio mkakati unaoendelea na unakuja kwa kasi. Haya, ndani ya mchakato huu wa kuingiza kwamba haki za binadamu ziangaliwe kwa upya, si ndio hicho ukumene? Hiyo ndio hiyo kitu inaitwa ukumene, ukumene. Mkakati wa Umoja wa Makanisa, Mkakati wa Umoja wa Makanisa ambao ndio unakuja kwenye harakati hizo sasa, kwamba ndio sheria zilizowekwa, mmoja wapo haki za binadamu kuangaliwa kwa upya, ambapo haki za binadamu ni mojawapo na mashoga kutetewa ndani ya kanisa na kupewa advantage. Sasa ndio Biblia inasema atanena kama joka. Ile sanamu itanena kama joka. Sanamu ni nini? Nimekuambia jifunze kitu kimoja katika Biblia. Sanamu ni ile Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Sasa Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, nimeshakwambia Umoja wa Makanisa Ulimwenguni ndio sanamu inayozungumzwa katika Ufunuo 10 na ngapi? 13. Kwa lazima uweze kunielewa hapo, uweze kuelewa vizuri. Sasa ina maana hii itanena kama juu, ile sanamu itaanza kuongea. Itanena nini? Itaongea nini? Itaongea makufuru. Makufuru nini? Hayo sasa itaanza kuzungumza. Yaani baada ya kuona mpango wa kuunganisha imani zote zimekamilika, madhehebu, madini yote, dini zote zimeshaungana tayari, zimeshakamilika. Sasa hapo ndipo sasa mwenyekiti atatoa nia yake ya ndani ya yani mpango ule aliokuwa nao alikuwa hajawafunulia. Ndipo sasa atawageuka mle ndani. Si makanisa sasa hivi yanaungana, ndipo sasa atawageuka mle ndani. Atakapowageuka mle ndani sasa kwamba hivi si wameshaunganisha na amewaunganisha na umeshampa kiti kwenye Umoja wa Mataifa, yupo Papa, yupo, umeshaona vizuri, na kwenye kwenye Umoja wa Mataifa yupo kama mwenyekiti, kama haonekani hivi, lakini ndio yupo, ndio anaopaleti kila kitu. Kwa ndio maana Biblia inasema ana vyeo hivi, ana vyeo viwili. Maana yake serikalini yupo na kwenye dini yupo. Na ni kweli ukiangalia hapa unafahamu kwamba Pope ana vyeo viwili. Na Biblia inasema katika Ufunuo 13, ili uelewe anayezungumziwa ni huyo, kwamba elewa kwamba ana vyeo viwili, anatawala serikalini, anatawala kidini. Angalia Italy pale, yeye ni rais, lakini sio rais tu wa Italy, ni rais wa ulimwengu. Yuko kwenye chama cha Umoja wa Mataifa, yupo kwa sababu naye ni miongoni mwa rais, yupo kama mwenyekiti. Ukiangalia kwenye Umoja wa Makanisa Ulimwenguni ndio kiongozi na ndiye aliyetengeneza vyama, chama cha Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Kwa hiyo Atakapokuwa amekamilisha nia yake, akaona sasa ameshafanya setup yote, ndipo sasa atachomoa nia yake ya ndani. Ndipo sasa Biblia inasema naye atanena kama joka. Nini sasa? Moja, kunena kama joka ambapo tayari ameshaashiria kunena kama joka. Nimekufundisha. Inasema kwamba hivi atanena kama joka. Moja, ile ukumene katika mpango wake, hiyo ajenda mojawapo hiyo inayozungumza kwamba haki za kibinadamu. Haki za kibinadamu zikiwepo mpango wa mashoga, maanake watatetewa ndani ya kanisa. Na ndio sheria mojawapo zilipowekwa katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, sheria za kuangalia haki za kibinadamu, na ndiyo haki inayotazamwa katika ulimwengu. Kwa ujaribu kuangalia katika upande huu ambapo tunaangalia na kuona kwamba lazima ujaribu kuangalia upande huo watu wanavyoenda kuingia katika mkondo huo. Sasa Biblia inasema kwamba hapata kuwepo sasa na nafasi. Ushoga sasa hivi unavyoona hapa umepewa nafasi ndani ya makanisa kadhaa, ambapo umelazimishwa. Hata viongozi wakubwa wa kidini, miongoni mwao ni kiongozi mkubwa wa dini ulimwenguni, na yeye ameshiriki, anasema kwamba mashoga wapewe nafasi yao ya kuabudu, wapewe nafasi yao ya kumtumikia Mungu, wapewe nafasi yao ya kufanya ndoa za jinsia moja, na zimepitishwa. Sasa hivi huoni makanisa mbalimbali yanafungisha, lakini mpango mzima umetokea mule mule, Umoja wa Makanisa, Umoja wa Mataifa, ndivyo yanasapotiana, kwa sababu anayeendesha propaganda hizo zote zimekaa kama taswira ya kutetea imani ni yule yule mmoja, anacheza sehemu zote mbili, lakini nia yake hiyo sasa ndio ameshaanza kuichomoa. Atanena kama joka. Ni kiongozi wa dini anasema mashoga wanawake, umeona vizuri, wapewe nafasi. Umeona vizuri. Kwa hiyo lazima ujaribu kuelewa kwamba tuko kwenye mpango huo, na mwisho wa siku Biblia inasema hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Swali, wakati Roho wa Mungu bado yuko duniani hapa, wewe umejiandaaje? Kwa sababu Roho wa Mungu kabla hajaondolewa ni kwa ajili yako wewe umpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hautaweza kupita katika nyakati hizi Roho wa Mungu atakapoondolewa. Hautaweza kusurvive, kusimama na njaa ukashindwa kwenda kumsujudia mnyama. Maanake shetani atakachokifanya, atabana uchumi wako, utaharibiwa, hutonunua, hutouza, hutofanya biashara, na watoto wako uko tayari kufa na njaa. Maana yake bila Kristo hakuna atakayeweza kusurvive. Na Biblia inasema kama zisingelifupishwa siku hizo, asingeokoka hata mmoja. Mateso ya watakatifu yasingefupizwa kamwe. Maana yake asingeokolewa hata mtu mmoja. Kwa nini? Maana yake kwamba hali itakuwa ni mbaya. Shetani atafanya ugandamizaji, shetani atafanya sheria ngumu zitakazowaseto watakatifu, lengo za kuwagandamiza hivyo, lengo za kuwabana hivyo, ili warejee kwenye miguu yake, wamsujudu, wamwabudu. Na ndio maana nasema watamwabudu wakubwa wa roho, na yeyote atakayekataa, na inawezekana kabisa yeyote atakayekataa na akaendelea kusurvive duniani hapa, watamshikilia hatua ya kumnyonga na kumua. Na anasema kwamba na atakayekataa atauawa, ataamriwa wauawe. Sasa nikwambie kitu kimoja, ni nani atakayekubali kuuawa kama hana roho wa Mungu? Maanake vitisho vitakavyokuja, umenyimwa chakula, lakini ukionekana una survive hivi hivi na hakuna chochote kinachokutisha, utakamatwa na kunyongwa na kuuawa na kuchinjwa. Kama hauna Yesu, kama hauna Kristo kwa muda huu, maana yake hautaweza kusurvive. Na ndio maana Biblia inasema wale malaika wanne wamezuiwa, ndivyo akawapigia kelele, msiizuru nchi, msiruhusu machafuko kwanza, mpaka watu wa Mungu tuwatie chapa. Maana yake nini? Wapate kuelewa ukweli na Roho wa Mungu akae ndani yao, wampokee Yesu Kristo awe ndani ya maisha yao, ili akae kwao, ili atakapokuwa shetani ameruhusiwa kutawala ulimwengu wasiteteleke, wawe strong, kama vile ambavyo Biblia inaelezea Yesu hajapaa kwenda mbinguni, akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka nifanye nini? Mpaka niwaagizie nani? Roho Mtakatifu. Maana yake kama hawa mitume wangeenda kumhubiri Kristo huko pasipokuwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, wasingeweza kustahimili. Na ndio maana Yesu akawaambia msitoke, hamna nguvu za kwenda kustahimili mateso ya Injili ambayo mtakayoenda kuyafanya katika kipindi hicho. Na ndio maana mitume waliwekwa ndani, lakini waliendelea kusema Yesu ni Bwana. Walipigwa, waliendelea kusema Yesu ni Bwana. Walifanyiwa nini? Waliendelea kusema Yesu ni Bwana. Kwa nini? Hawakuwa wao, Walimpokea Roho Mtakatifu aliyewapa ujasiri kwenye vita. Walipigwa, wakagongwa msalabani, waliwekwa magerezani, wakatukanwa, wakanyimwa chakula, wakafanya chochote. Shetani alileta huo mtikisiko ule wa kipindi cha mateso ya mitume, ndio unaenda kurudia tena. Maanake ukisoma katika Ufunuo 13, naye atatumia uwezo ule ule wa mnyama yule wa kwanza. Maana yake huyu anayekuja, ile nguvu ya utawala wa Kirumi iliyowatesa mitume inakuja tena. Narudia kwa lugha nyingine, ina maana mateso yale ya mitume yaliyowapata mitume, yaliyowapata watu wa Mungu, yanaenda tena kurejeshwa. Maana yake sasa huyu anakuja kwa siri ili kuja sasa kuingiza ile ile nguvu, na ndio mikakati aliyoiandaa nimekueleza hiyo, ndio anakuja kuibuka tena. Sasa ni nani atakayesimama? Na hiyo ndio vita ya kumleta Kristo, na ndio vita ya mwisho wa ulimwengu. Hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Kumbuka tu ni kwamba Yesu anatuita tukimbilie kwake ili tuwe salama. Yesu anatuita tujitetee kwake, tujiponye kwake, tumkimbilie yeye. Yeye ndiye atatuvusha. Mitume aliwavusha, manabii aliwavusha, walitafutwa kuuawa, lakini Bwana aliwaficha. Kuna watu walijificha hadi mapangoni, Bwana aliwalinda, aliwatunza. Akina Danieli waliweza kuwekwa kwenye mashimo ya simba. Zile simba pamoja na kuwa zina njaa, lakini midomo ya simba haikuweza kufunguka. Ilikuwa inamuona Danieli kama kiumbe fulani wa kutisha, kwa sababu Mungu aliingilia ndani. Pamoja na mateso yatakapoamriwa ya ulimwengu ili tuikanyage sheria ya Bwana, tukanyage Biblia, tukanyage neno la Bwana, tuliache neno la Bwana, tuache matakwa ya Bwana, tuache katiba ya Bwana, bado hatutateteleka. Tutasimama katika kweli mpaka dahari Yesu anapokuja kuja kutuchukua. Lakini muda huu tulio nao, malaika wa Bwana wako duniani, Roho wa Mungu bado yuko duniani, hajaondolewa. Anakutafuta wewe, aingie ndani yako ili akuandae kwa ajili ya vita ya mwisho. Anatafuta mchungaji ili akuandae kwa ajili ya injili ya nyakati za mwisho. Anakutafuta wewe mwimbaji ili akuandae kwa ajili ya nyakati za mwisho. Sasa sijajua kama hujampokea Yesu kikamilifu, na kama umempokea Yesu Kristo lakini bado unaregarega, hebu sasa amka, amsha roho yako. Kumbuka kwamba muda tulio nao ni muda ambao ndio tunamhitaji Kristo kuliko mchezo. Kwa sababu gani? Muda sio mrefu, mabadiliko yanaenda kutokea kwa kasi. Dunia inaenda kupinduliwa. Nimekufundisha mambo mengi na mambo yanaonekana. Kila ninachokifundisha kinaonekana. Nadhani ninakuonyesha, ninakufundisha kila siku kwenye channel hii, ninakufundisha kila siku, kila kitu, kila siku, kila siku. Lengo upate kuelewa kinachoenda kutokea. Niseme tu kwamba Mungu akubariki, nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wewe hapa ambaye umenisikiliza sasa, unaweza ukakumbuka tangazo letu lile la kujiandaa kwa ajili ya toleo hili la kiapo cha damu. Kumbuka namba hizo ndizo zinaweza kusapoti hiyo huduma na wewe ukaenda kumpokea Kristo kwa njia ya baraka hizo. Hizo ndio njia za kufunguliwa na kumuona Mungu. Nenda ukafanye kazi hii. Tunahitaji kuwapelekea injili masokoni. Na hizi ndio jumbe ambazo tumeambiwa tuwapelekee. Hizi ndizo jumbe tumeambiwa tuwapelekee. Lakini tunawapelekeaje? Tunawapelekea kwa njia pia ya fedha yako. Unaponitazama hapo kupitia hizo namba za simu, uko Marekani, uko Marekani. Fanya kazi kungali neema bado ipo. Roho wa Mungu hajaondolewa. Hizi fedha ambazo nazishikilia hazitakuwa na thamani, hazitakuwa na chochote, hazitakuwa na maana kwako, kutakuwa ni mateso tu. Kunahitajika umkimbilie Kristo ili aweze kukuficha. Usihangaike na mambo haya ya ulimwengu, tumikie Mungu kunako nafasi ipo. Bwana ametoa neema. Bwana alijua kabisa kwamba hivi wewe hautastahimili, na ndio maana injili hii ameiruhusu itoke kwako, ujumbe huu, ili akuandae kwa ajili ya muda unaokuja, vita hiyo uweze kusimama. Na nina imani wewe umechaguliwa kwa ajili ya vita ya mwisho, na lazima mtu apige vita ndipo ushindi uje. Hautaweza kuitwa mshindi pasipo kupiga vita. Ipige vita ili kusudi Mungu aweze kukuvika taji, na kila mmoja atakayeingia mbinguni lazima atavikwa taji kwa sababu amepiga vita.